Jiwe hili la msingi katika mradi wa ujenzi wa vibanda vya biashara katika ofisi ya CCM ya wilaya ya Igunga limewekwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, ndugu Saidi Juma Nkumba.
Niipongeze sana kamati ya siasa ya wilaya kwa kutekeleza maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa juu ya kuhakikisha kwamba chama sasa kinapata mizizi ya kujitegemea kiuchumi. Hapa jambo hili lililofanyika ni moja tu ya maeneo ya mkoa wetu wa Tabora. Ukienda Nzega pale unakuta kuna kazi nzuri imefanyika na baadhi ya maeneo mengine, lakini Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Tabora tunataka tuonyeshe mfano kwamba tuna uwezo wenyewe wa kusimama kiuchumi, na huu ndio mfano wake. Ukienda Tabora pale, Tabora mjini, kuna vibanda kadhaa ambazo vimejengwa, na haya yote ni maelekezo ya chama chetu kuendelea kujiimarisha kiuchumi. Nimepata taarifa kwamba vibanda hivi vitakapokuwa vimekamilika, kuna kazi nyingine itakayokuwa inafuata ya ujenzi wa ofisi. Sisi tumekuja hapa kuwatia moyo, kuwatia nguvu na kuwaombeni muendelee kwenye jambo hili, na mahali popote mtakapokuwa mnahitaji msaada wowote wa nguvu za kisiasa, Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa kitaendelea kuwasaidia ili muweze kutekeleza majukumu. Kwa wilaya zingine mlizokuja, mmekuja hapa kwa mwaliko rasmi kuja kuendelea kujifunza. Kama Igunga wanaweza, kwa nini sisi wengine tusiweze? Kama Nzega wanaweza, kwa nini sisi wengine wasiweze? Nendeni mkaendelee na nyinyi kujipanga kupitia kamati zenu za siasa za wilaya, muweze kuleta mabadiliko hasa makubwa kabisa ya kuimarisha ofisi zenu zilingane na hadhi za ofisi za Chama cha Mapinduzi, ofisi za chama kinachotawala. Lakini vile vile katengenezeni miradi ambayo inaonyesha kwamba chama hiki ni chama cha watu, chama ambacho kimejiimarisha na chama ambacho kina wanachama wengi sana kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkayaige haya, na kwa kweli mmekuja rasmi, muone tu na sisi kwenye ziara zetu tunapokuja, pamoja na kukagua ilani za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi zilizotekelezwa na serikali, tunataka vile vile sisi kama chama tuonyeshe, tuwe mfano wa kuonyesha mambo ya sisi ambayo tunayafanya kwa ajili ya kuboresha maeneo yetu ya utendaji wa kazi.
Mradi huu wa eneo la ofisi ya CCM wilaya ukiunganishwa na mradi wa fremu 91 kwa maana ya awamu ya kwanza wa ujenzi wa kitega uchumi eneo la Sabasaba unaokamilika katika eneo la Sabasaba, chama kwa sasa kitakuwa na jumla ya fremu 148 za kisasa, ambapo kamati ya siasa hii ya sasa ndio imefanya kazi hii ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, na kwa maana hiyo tutakuwa na shilingi milioni 6,035,000 kwa mwezi, ikiwa ni jumla ya milioni 72,420,000 kwa mwaka. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga kitaendelea kuhakikisha kwamba kinajitahidi kutekeleza sera ya CCM ya kujiimarisha na kujitegemea kiuchumi, kwani siasa ni uchumi.
Tulipopokea sisi watendaji na viongozi wote wa wilaya zote kwamba tunapaswa kuja Igunga na kujifunza nini wamefanya, tukaona kabisa nia na dhamira yako ya kutaka mkoa wetu wote uwe na maendeleo yanayoakisi hali halisi ya maendeleo. Tumefurahi sana tumefika hapa, na kwa kweli mwenyekiti, jambo hili ambalo kwanza lilifanyika Nzega na leo limefanyika hapa ni somo kubwa kwetu sisi viongozi na watendaji wa wilaya zote.